Ugumba, utasa na mimba kuharibika. Sigara inasababisha ugumba, inasababisha utasa na pia inasababisha mimba kuharibika. Sigara inasababisha watoto kufia tumboni, watoto kufia tumboni. Hili nalo ni changamoto au ni madhara mojawapo ya sigara inayosababisha watoto kuzaliwa na uzito mdogo na hivyo kuwa hatarini kufa wakiwa wachanga. Kina mama ambao wanatumia sigara, kina mama ambao wanaishi mazingira ya watu ambao wanatumia sigara na angali wakiwa wajawazito, basi wanamzuru mtoto aliyeko ndani na kusababisha hatari ya kufa, ya kusababisha hatari ya mtoto kuzaliwa akiwa na uzito mdogo na hatimaye kupelekea kichanga hicho kufa angali akiwa mchanga. Sigara inaweza kusababisha kukoma kwa hedhi kabla ya wakati wake. Sigara hupunguza msukumo wa damu kwenye viungo vya uzazi na hivyo husababisha wanawake kukosa hamu ya kujamiana na kwa wanaume kushindwa kuhimili mahusiano ya kimwili. Watumiaji wa sigara kwa wanaume kwa wanawake wanasababisha kukosa hamu ya tendo la ndoa na pia wanasababisha nao kwa wanaume kushindwa kuhimili mahusiano, kuhimili tendo la ndoa. Mwanaume anawahi kuchoka mapema, anamwacha mama angali bado hajafika mahali pake. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa watu ambao wanatumia sigara, na hasa kwa vijana ambao wanatumia sigara. Wanapofika katika tendo la ndoa hawana nguvu kabisa, na kwa sababu hiyo wamejikuta wakitumia dawa, wakitumia mitishamba ili waweze kupata nguvu ya kumudu tendo la ndoa, lakini madhara yake nayo yanakuwa ni makubwa. Tutakuja kutazama pia kwa wale vijana ambao wanatumia kemikali hizo na vitu vya namna hiyo. Sigara huharibu kiwanda cha mbegu za kiume, hivyo kusababisha utasa. Kwa wanaume wanaotumia sigara angali wakiwa wadogo na hata wakiwa watu wazima, unasababisha utasa. Kwa ni heri ukaacha matumizi haya ya sigara. Inanibidi niseme madhara yote ya sigara. Mbegu za kiume hata zikilishwa zinaweza kuwa dhaifu na kusababisha upungufu wa madhara mabaya kwa watoto watakaye zaliwa. Sigara husababisha uvimbe kwenye ngozi na kuwashwa. Mionzi ya ngozi kama allergy na kinga ya ngozi hushuka na kushambuliwa na magonjwa. Sigara huharibu kiwanda cha mbegu, nishaisema hiyo. Mbegu za kiume kuwa dhaifu. Sigara husababisha uvimbe kwenye ngozi. Ugonjwa wa baga, huu ni ugonjwa unaosababisha uvimbe kwenye mishipa ya damu ya miguu na mikono. Mishipa hii huziba na kuzuia mwendo wa damu kwenye sehemu zinazoathirika. Inaweza kusababisha mvutaji wa sigara aliyeathiriwa na ugonjwa huu kukatwa mguu au mkono. Uvutaji wa sigara unasababisha saratani mbalimbali mwilini. Mtu anayevuta sigara ana uwezekano wa kupata saratani ya mdomo mara 27 zaidi ya mtu asiyevuta. Mtu anayevuta sigara ana uwezekano wa kupata saratani ya koo mara 12 zaidi ya asiyevuta. Mtu anayevuta sigara ana uwezekano wa kupata saratani ya koromeo zaidi ya mara 10 ya yule ambaye havuti. Mtu anayevuta sigara ana uwezekano wa kupata saratani ya figo mara 5 zaidi ya yule ambaye havuti. Mtu anayevuta sigara ana uwezo wa kupata saratani ya tumbo mara 3 zaidi ya asiyevuta. Mtu anayevuta sigara ana uwezo wa kupata saratani ya pua mara 2 zaidi ya asiyevuta. Mtu anayevuta sigara ana uwezo wa kupata saratani ya ulimi zaidi ya mara 2 asiyevuta. Mtu anayevuta sigara ana uwezo wa kupata saratani ya mapafu zaidi mara 22 ya asiyevuta. Imethibitishwa kuchangia pia saratani ya matiti, saratani ya mdomo, saratani ya shingo ya kizazi na mji wa mimba. Mvutaji wa sigara ndiyo ana madhara haya yote. Kwa ni heri ukairisha au ukaacha kuvuta sigara, kwa maana uwezekano wa kupata magonjwa ya kansa hizi Ni mkubwa kuliko yule ambaye hatumii kabisa sigara. Kupatwa na moshi wa sigara wa mvutiaji kwa mtu asiyevuta, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa second smoke. Hii ni hali ya moshi wa mvutaji kumfikia mtu asiyevuta au mtu ambaye siye mvutaji. Hii hutokea wakati wa moshi wa tumbaku unapoenea mahali pote na kusababisha athari ya uchafuzi wa hali ya hewa kwa walioko mahali hapo na kuvuta hewa yenye mioshi. Sio utaratibu wa kuvuta sigara kati ya watu. Kwa hiyo na wewe ambaye sio mtumiaji wa sigara, basi usikae katikati ya watu ambao wanatumia sigara hizo, kwa sababu ule moshi nao unakuathiri wewe ambaye uko pembeni. Wale ambao wameweka mikakati na wakizingatia kanuni hizi wanaweza wakaimarika na wakashinda hali hiyo ya uvutaji wa sigara na mwili wao ukawa salama. Bwana awabariki, Bwana watunze wale wote ambao wanajipanga na wanaendelea kupambana na hali hiyo, na kwa neema ya Mungu naamini ya kwamba watashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye ambaye anatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tutajifunza habari ya pombe, madhara yaliyoko katika pombe, na hayo tutajifunza kwa undani, na tunaona pombe ni nini, na kwa jinsi hiyo tutajifunza madhara yake na namna ambavyo tunaweza tukaacha matumizi hayo ya pombe. Bwana tubariki sana tunapoenda katika kipindi kingine. Niwaalike kwa neema ya Mungu tusimame na tuweze kupata ombi la baraka. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana katika jioni ya leo. Umetufundisha vyema na umetuelekesha vizuri, na tumetambua madhara yaliyoko katika tumbaku, yaliyoko katika sigara. Ninakusihi na ninakuomba ya kwamba wale wote ambao wameazimia ndani ya mioyo yao kuacha matumizi haya ya sigara, Yesu kawasaidie tangu sasa, wawezeshe kabisa katika mkakati wao huo, maana wewe ushindi na lolote, utawarudishia afya yao, utawaumbia tena upya, na mwisho wa yote watazidi kuwa salama. Wabariki, watunze watoto wako, maana wanakupenda, maana wamelisikia neno lako. Tunapoenda katika vipindi vingine, ninakusihi wangu wako mwema azidi kuwa pamoja nasi, akituongoza na kutufundisha. Asante Bwana, utakuwa pamoja nasi. Ndivyo ambavyo tunaomba na kuamini, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amina. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.